Jina naitwa Vodoyo Chahasi Frederick. Tunashukuru Mheshimiwa Ambassador Ken Vitisha kwa mradi ambao ametuletea wa maji hapa. Tulikuwa na shida ya kuenda mtoni, unakuta mto kuna milima ziko bushi, lakini saa hii tunashukuru kwa vile ameleta maji karibu na sisi. Watoto wetu wanaweza kuja wateke hapa maji kwa urahisi na ni karibu sana, na huu mradi umetusaidia koza hata kama mvua imenyesha hutaona mtu akisumbuka akienda mtoni, anakuja tu hapa anateka maji anaenda naye. So tunashukuru Mungu aendelee kumbariki, azidi kufanya miradi kama hizi, na tunamwombea sana apate uongozi wa Vihiga ili asaidie wananchi zaidi.
Na hii ni mradi moja ambao tunaleta maji karibu na wananchi. Na hii maji tumeweka pump kwa mto karibu mita 300, hata kushinda hata 300. Tumeleta kutoka kwa mto, tumeletea wananchi karibu na nyumba zao. Sasa asubuhi, kutoka asubuhi mpaka jioni watu wanachota maji hapa, na hii maji pia tunaweka chlorine, tuta treat ili watu wasipate typhoid. Na hiyo ndio miradi tutataka kuendelea Vihiga constituency yote, na watu wanafurahia miradi kama hii kwa sababu lazima tufikie wamama. Wamama ndio na wako na shida na maji, na sisi tumejitokeza tulete maji karibu na wamama. Hapa maji ni ya bure. Hii maji mimi ndio nalipia stima, mimi ndio nimeweka na pesa zangu, hakuna mtu analipa, ni ya bure. Na imeanza hapa, hata huko juu tumepeleka huko juu pia, si hapa peke yake. Tuko na hizi karibu 6. Sababu walikuwa na shida, wamama hawezi enda kwa mto, mto ni mbali na mto iko na milima na mabonde. So ndivyo hivyo tulisema tulete maji karibu ili watoto wakija wachukue hapa, hata watoto wasichana wasiende kwa mto huko mbali. Hata safety ya watoto wenyewe ndio tulikuwa tunaangalia.
Hizi ni mojawapo ya miradi ambazo tumekosa kupata kosa. Ukiangalia hii mradi inasabu watu wengi sana. Ukikompea hapa Kegoye village, Kegoye yetu hapa ni watu wengi sana inasabu. Kama ukiangalia villages tuko na Mishega, tuko na Idoshi na wasabu, naona tuko na part of Headway na wasabu. So miradi kama hizi zikija sana, akiingia kwa uongozi, akiongeza miradi kama hizi, wananchi watafaidika sana. Songa kidogo.